Moja story ambayo sasa hivi imekuwa ikitrend ni kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya H Baba na msanii Dudu Baya. Na Dudu Baya anasema kwamba Diamond Platnumz ndo msanii ambaye anapaswa kupewa pongezi kwa sababu vitu ambavyo anafanya anapaswa kabisa kupewa ufalme wa Bongo Flava. Lakini H Baba anasema pia kwamba yeye kwa upande wake msanii Harmonize Konde Boy ndo msanii ambaye anaona kabisa kwamba ndo msanii ambaye anafanya vizuri kwa hapa Tanzania, anapaswa kupewa pongezi zake. So hizi pande mbili zimekuwa zikiongelea sana kwamba nani ambaye anapaswa kupewa pongezi kwamba anafanya vizuri, lakini pia hata ngoma zake ambazo anazitoa zinazidi kuteka ramani za nchi mbalimbali. So kila mtu amekuwa akitetea upande wake na watu wakiamini kabisa kwamba labda watu hao wawili wamekuwa wakitumwa na wasanii hao ili waweze kupush muziki wao. Lakini Dudu Baya siku ya juzi aliweza kufanya interview akasema kwamba H Baba anatumwa na Harmonize ili kumtukana Diamond Platnumz. Sasa interview hiyo ambayo ilikuwa imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anaiposti akisema kwamba H Baba bwana anatumwa na msanii Harmonize, lakini H Baba mwenyewe ikamfikia ile interview ambayo aliweza kufanya Dudu Baya, hayo ilikuwa inasema kwamba H Baba anatumwa na Harmonize, anapelekeshwa. Sasa H Baba akaamua kumjibu Dudu Baya kwamba yeye apelekeshwi, yani yeye anafanya kile ambacho anakipenda. Yani akasema pia kwamba yeye apelekeshwi kama yeye ambavyo anapelekeshwa. Hapo watu wakajiuliza kwamba H Baba anamaanisha nini hiki ambacho ameweza kukiongea kwamba Dudu Baya anatumwa na WCB ili aweze kumponda Harmonize ama vipi? Kwa sababu yeye amesema kwamba yeye atumwi kabisa, yani yeye anafanya kile ambacho anataka kufanya, lakini Dudu Baya anafanya kwa kutumwa, yani anapelekeshwa na watu fulani. Sasa watu wamejiuliza maswali mengi sana kwamba hao wawili wana nini ambacho wanakijua, yani kuna nini ambacho kimejificha ambacho sisi hatujui. Watu wengi wameamini kabisa kati ya hawa wawili basi mmojawapo basi atakuwa anatumwa na wasanii hao ama wote wanatumwa, kwa sababu zamani tulikuwa tunaona interview mbalimbali ambazo Dudu Baya amekuwa akizifanya akiwa anamsifia Harmonize Konde Boy, lakini sasa hivi amekuwa akimponda. Lakini pia ukienda kwa H Baba pia interview ambazo alikuwa anazifanya zamani alikuwa akimkubali sana Diamond, lakini sasa hivi amehamia kwenye upande wa Harmonize, na hivyo watu wanaamini kabisa kwamba wawili hawa basi itakuwa wanatumwa na wasanii hao, sababu kama zamani walikuwa wakikubali kazi zao, sasa hivi amekuwa H Baba anamchukia Diamond, lakini pia Dudu Baya anamchukia Harmonize. So kuna kitu ambacho hapo kimefanyika kwamba labda ni mchezo ambao wanacheza ili waweze kufanya vizuri kwenye muziki ambao wanafanya. So hizo ndo story ambazo zimekuwa zikitrend, kila mtu amekuwa akizungumza kwa namna yake kwamba huyu anamsifia Harmonize, lakini huyu anamponda Diamond. So kila mtu amekuwa akijiuliza maswali mengi kwamba H Baba na Dudu Baya wana nini ambacho wanakijua, kwa sababu wote walikuwa wakisapoti wakiwasapoti wote, kwamba Dudu Baya alikuwa anamsapoti Diamond, lakini pia alikuwa anamsapoti Harmonize Konde Boy, lakini pia kwa upande wa H Baba alikuwa anamsapoti Harmonize, alikuwa anamsapoti pia Diamond. So kila mtu amekuwa akijiuliza kwamba hapa katikati kuna nini, na ukiangalia kwamba Harmonize sasa hivi ameondoka pale WCB. Baada ya kuondoka, kuna watu ambao ana mawasiliano mazuri, na hivyo tunaamini kabisa kwamba baada ya kuondoka pale WCB basi hii bifu ya Harmonize na Dudu Baya ndo ilianza. Na pia Harmonize baada ya kuondoka WCB amekuwa na ukaribu sana na H Baba, na H Baba haumwambii chochote kuhusiana na Harmonize kwamba ukimponda mbele yake basi anaweza taka kupiga, kwa sababu anaonekana kabisa ni msanii ambaye anamkubali ile mbaya. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrendi, na kwa upande wako pia share comment kwenye comment section uniambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrendi, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata update zetu pindi ambapo tutakuwa tumekuletea